Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Sheikh anaitwa Saa Bin Laden, maarufu sana hapa Dar es Salaam, na amekuwa na kideals na vitu mbalimbali ambavyo vinahusu masuala ya nyota pamoja na mambo mengi ambayo yanahusu masuala ya dua kwa dini ya Kiislamu na lakini pia kwa ambao hata sio Waislamu pia mnakaribishwa. Tupo naye hapa kujua ufafanuzi wa vitu kadhaa, lakini pia kupata elimu ambayo watu wengi sana huwaga wanaitafuta sehemu mbalimbali na wewe inawezekana umeshindwa kuipata, lakini hapa tutaweza kupata kile ambacho labda tunapenda kusikia mtazamaji. Bwana Saa Bin Laden, kwanza habari yako?
Salama kabisa.
Wema?
Alhamdulillah, kwema kabisa.
Bwana, nimefurahi sana kukutana na wewe siku ya leo. Kubwa zaidi tunaanza kwanza na issue ya lakini nimepata kusikia sehemu mbalimbali tunazungumzia kuhusu issue ya nuksi. Na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza hivi, utajitambuaje kama wewe una nuksi na nuksi ni kitu gani?
Sawa, kwanza kabisa nuksi ni neno la Kiarabu lenye maana ya mahangaiko, shida, hadha, lakini Kiswahili fasaha watu wanaita mikosi. Kwa hiyo nuksi na mikosi ni kitu kimoja, ila nuksi ni Kiarabu, Kiswahili hadha, mahangaiko na kupitia zile changamoto ambazo mtu anapitia. Sawa, huko mbele nitakuja kuzielezea vizuri. Kwa hiyo nuksi ni Kiarabu, lakini Kiswahili fasaha ni mahangaiko, hadha na kila kitu ambacho mtu anapitia tofauti na ule hali ya kawaida ya binadamu. Kwa hiyo pia nuksi pia ndio hiyo mikosi ambayo tutakuja tutaelezea vizuri na tutaelewa vizuri sana.
Mtu anajitambuaje kama yeye ana mikosi au ana nuksi?
Kwanza kabisa dalili za kumfanya mtu awe na nuksi ni nuksi inapokuingia, kwa sababu nuksi inasababishwa kwa aina nyingi sana. Sababu kwanza zinazomfanya mtu awe na nuksi, zile kafara, labda mtu amepita njiani amekuta tu labda wamefanya zile kafara labda za manazi na nini na nini, amekusudia mtu ukapita, unakupata upepo wako. Sasa upepo wake. Sawa. Nyingine ni mtu kuingiliwa labda na jini mahaba na nini, inamfanya mtu anakuwa na nuksi. Sawa. Na mtu dalili ambayo inamfanya mtu aonekane yeye ana nuksi ni mfano labda wewe una kila kitu, unaomba kazi haupati, unapata zile changamoto nyingi za kimaisha ambazo tofauti na hali ya kawaida. Sawa, kuachwa, kuwa na hasira za ovyo ovyo, kila unapoomba kazi upati, pesa inaingia na kutoka, unakuwa ni mtu ambaye kila unachokifanya huwa hakizai matunda. Hiyo ni miongoni mwa dalili za nuksi, wengine tunaita mikosi, kwa sababu nuksi na mikosi ni kitu kimoja. Mtu ambaye hajui tiba atajua labda ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo dalili ni hiyo. Muda mwingine mtu kila anachokifanya mambo hayawi. Kwa hiyo hiyo ni dalili fupi za nuksi.
Nuksi. Sawa, watu wengi labda kwa mtu ambaye anatutazama hivi sasa, endapo akipata hiyo, anasema akiwa na dalili hiyo ya mkosi na nuksi, nini akifanya?
Kwanza kabisa, cha kwanza, mtu yeyote ambaye anaandamwa na nuksi, mikosi au majini mabaya, cha kwanza anatakiwa ajiepushe na vitu anavyofanya. Cha pili, anatakiwa atafute tiba ili asaidike na iko kitu ambacho kinachomfanya akose nuksi. Sawa sawa. Kwa sababu nuksi muda mwingine ikizidi sana, hata ukienda kuomba kazi huwezi kupata, unakuwa ni mtu wa kukata tamaa na hofu, na chochote kile unachokifanya huwa kinakuwa hakizai matunda.
Yeah. Sasa kuna vitu wengine wanahusisha kwamba majini huwaga yanaingia kwenye masuala ya kumfanya binadamu awe na nuksi au awe na mikosi. Sasa labda ni viumbe gani ambao waga wanafanya binadamu wanapita kwenye kipindi hicho ambacho kinafanya awe kwenye mazingira ambayo sio mazuri katika maisha yake?
Sawa sawa. Kwanza kabisa katika ulimwengu kuna majini 13 ambao wanapenda kuwavaa binadamu. Sawa. Jini wa kwanza anaitwa jini Ashki. Ashki Waswahili wanasema ni jini mahaba. Sawa. Huyu anapomuingia mwanamke au mwanaume, sawa, kwanza anakuwa hata hamu ya kufanya tendo la ndoa hana, lakini pili anakuwa ni mtu wa kukasirika hovyo. Tatu anakuwa ni mtu ambaye yeye hata akiingiliwa huwa hasikii ladha ya aina yoyote. Sawa sawa. Huyo ni Ashki. Lakini kuna jini mwingine anaitwa Tayara. Tayara yeye ameitwa Tayara kwa sababu kuna baadhi ya muda unaweza ukaenda kutoka hapo ukaenda kwa mtu wa tiba saizi ambao labda yeye hajui tiba sana. Ukifika pale anakwambia wewe una maradhi kadha wa kadha, sawa? Lakini huyo Tayara ana asili ya kutoka na kuingia. Anaweza ukienda kwa mganga yeye anatoka. Ukitoka wasema mbona nilipokuwa kwako nilikuwa vizuri sana. Baada ya kutoka tu pale hali imerudi hivyo hivyo.
Kwa hiyo anasema yoyote mwenye kupatikana na jini anaitwa tayara, basi huo ukoo wake au hiyo familia yake ifunge mkanda, kwa sababu yani ni miongoni mwa majini hatari sana duniani.
Sio jambo la peke yako wewe kwamba litabaki kwako wewe.
Nakwambia familia nzima kumtibia, kwa sababu kama mtu ambaye utaenda kwa mtu ambaye hajui tiba, unajua kila jini ana namna yake kuitibia, sio kila jini anatibiwa kwa aina moja.
Pambane familia nzima.
Kwa hiyo familia ifunge mikanda, kwa sababu itatoka gharama kubwa sana kumsaidia huyo mtu. Huyo anaitwa tayara. So tayara huwa anamuingia mtu kwa sababu sisi anasema kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Mtu akikukusudia kwa kutumia jini ndio unakuwa na hizo hali za mikosi, nuksi. Na mtu mwenye dalili za majini anakuwa na kizunguzungu, anakata tamaa, anasikia kuwashwa, kichwa kinauma mara kwa mara. Hiyo ni dalili za majini. Kwa hiyo kuna aski, kuna tayara. Kuna jini mmoja pia anaitwa Ami, anaitwa Khadimul Amam. Kuna mwingine anaitwa Khadimu Sihiri. Huyo Khadimu Sihiri yeye ni mtumishi wa uchawi, yani mtu anaroga kwa kutumia hiyo jini anakuingia katika mwili. Huwa anaenda kuweka vitu makaburini, wana nini. Kwa hiyo atakapokuingia utakuja kupata hadha nyingi sana katika maisha yako. Unakuwa ni mtu wa kuteseka tu wewe, yani ni mtu ambaye kila unachokifanya kinakuwa abaa manfura.
Sawa. So jini ambaye anahusika na mikosi ni upi sasa?
Jini ambao kwanza sio jini mmoja ambaye anahusika na mikosi. Kuna majini 13 ambao anahusika kuwavaa binadamu, sawa? Wa kwanza ni aski. Aski akikuingia yeye atakufanya kwanza usipendwe na watu, uwe ni mtu wa kukasirika, uwe ni mtu ambaye kila unachokifanya hakiwi. Huyo ni jini ashki, kwa Kiswahili fasaha tunaita jini mahaba, sawa? Wa pili ni huyo tayara. Tayara pia anapokuingia kwanza unaweza kuhisi vichomi mwilini mwako, unahisi ni mtu akuchoka, mwili unachoka, unahisi mtu ambaye haueleweki, sawa? Lakini watatu wanaitwa huyo khadimu sihiri. Sihiri yeye khadimu sihiri ni uchawi. Khadimu yeye ni mtumishi wa huo uchawi. Sasa mtu anaroga anaenda kwa kitu kaburini, akakuingia wewe sasa hivi, hata ukienda kuomba kazi, hata wewe una vyeti vya kuomba kazi ambao unaweza kupata kazi, hakuna hata moja ambayo utapata. Utakuwa ni mtu wa kuahidiwa ahadi hazitimii. Utakuwa ni mtu kila unachokipata, mfano unapata 2000 sasa hizi, sawa? Hauwezi kupata hela nyingine mpaka hiyo 2000 ishe na unapata hela nyingine, sawa sawa. Kwa hiyo hizi huyo jini khadimu sihiri yeye ndo anaita hadha katika ulimwengu, sawa? Lakini huyu akikuingia na ukiwa pamoja na nuksi na hiyo mikosi, Sheikh, hii dunia unaweza kaiona chungu.
Sawa. Bin Laden, labda tuzungumzie kwenye issue ya wanatibiwa kwa maana ya pete au dawa za kawaida za asili za watu wengi ambao wengi, au ni dua kwa maana ya labda dawa ambazo unatumia labda kwa ajili ya kujitibia, ama ni pete ambazo labda tuweke sawa hapa kwenye unadili nayo kupitia pete, dawa au dua tu na kawaida.
Kwanza kabisa kutibiwa na kumegawanyika sehemu tatu, sawa? Nataka nikupe siri saa hizi. Mtu yoyote atakwambia mimi nitakutibia wewe kwa siku moja, huyo ni muongo na nitapeli, nataka kukudanganya. Tiba itafanywa siku 3, sawa, au 7 au 14 au 21. Lakini namna ya kuwatibia, kuna ugonjwa unaweza kutibiwa kwa kutumia dawa tu. Ila magonjwa yote ili uyatibie vizuri lazima, mfano mtu labda anasumbuliwa labda na umu subiani, sawa, inabidi umsomee kisomo cha viumbe ambacho ni kikubwa kwa ajili ya kumngoa yule jini. Baada ya kumngoa jini kwa kutumia visomo, ndio unampa dawa muhusika, aidha akanywe au akaoge. Sawa. Na kuna baadhi ya tiba, mfano mtu mwingine anakuwa mimi napitia sana mahadha, mahangaiko, labda yeye anaumwa kulingana na mizimu ya kwao. Mizimu ya kwao imemchukia, impendi. Sawa, huyo ndo mtu anatakiwa apate pete. Mwingine ambaye yeye anasema mimi kila ninachokifanya mbona hakiwi, nataka niwe na mvuto wa kupendwa na watu, nisikilizwe na niwe na bahati ya kupata mali na pesa. Hao ndo watu wanatibiwa kwa pete, kwa sababu elimu ya pete pia ni elimu ambayo hauwezi kumpa mtu pete kama haujui siku yake ya bahati. Sawa. Mfano mtu labda anaitwa, tufanye labda mfano wa mtu mmoja au watu watatu. Mfano labda mtu anaitwa Mariam. Mariam kama anataka pete ya mvuto, na maana utaenda kulingana na siku yake ya bahati. Mfano Jumanne, kito chake kitakuwa ni kito chekundu na ataanza kusomewa kwa iko kito siku ya Jumanne. Kitaingizwa vya kuingizwa, baada hapo atavaa. Kwa hiyo tiba imegawanyika kwa kisomo, kwa dua, kwa tiba ambayo ni mitishamba.
Shukrani sana Sir Bin Laden, labda tumalizie kwa kueleza kile ambacho labda watu wanakupataje.
Kwanza kabisa YouTube unapatikana kwa jina la Saa Bin Laden 786, lakini Instagram pia ni hivyo hivyo. Namba zangu za simu ni 0679426148. Lakini pia tiba zetu tunatibia watu wa nchi zote, kwa sababu kila nchi wanatibia, na hapo wenyewe kila muda huwa wanasafiri na nini. Kwa hiyo karibuni na amani juu yenu.
Shukrani.
Asante.